Kuna breaking news hapa kuhusiana na usalama wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye kwa takriban miezi mitatu sasa amekuwa gerezani ambako anakabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwa ni pamoja na shtaka kubwa la uhaini. Sasa taarifa zilizopatikana leo na kuthibitishwa na chanzo cha uhakika zinaeleza kwamba kumekuwa na majaribio ya kutaka kumdhuru Mheshimiwa Lissu kwa kutumia sumu, aidha kumlisha sumu au kumpaka sumu, lakini kuna jaribio la kutumia sumu kumdhuru Mheshimiwa Lissu. Sasa taarifa hii imethibitishwa na taasisi ya kimataifa na ambayo inaaminika, na taasisi hiyo ni International Democracy Union, IDU. Kama unavyofahamu, IDU ni muungano wa vyama vya kimataifa duniani vyenye mrengo wa kati na kulia, yani center right, na Chadema ni mwanachama wa huu muungano wa IDU. Kama mnakumbuka, hivi karibuni mke wa Mheshimiwa Lissu alialikwa kwenye mkutano wa IDU uliofanyika Ubelgiji na alitoa hotuba kule na ukatolewa wito kutoka kwa IDU kuitaka serikali ya Tanzania itende haki kwa Mheshimiwa Lissu. Sasa leo kwenye akaunti ya IDU katika mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, kumewekwa hii tweet yenye taarifa inayosema hivi kwamba IDU imeshtushwa na ripoti za majaribio ya kumdhuru kwa sumu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye yuko gerezani. Tunaitaka mamlaka za Tanzania kulinda maisha ya Mheshimiwa Lissu, afya yake pamoja na haki zake. Lolote litakalomtokea, yani madhara yote yatakayomtokea yataangukia mikononi mwa serikali ya Tanzania, na dunia inaangalia kwamba chochote kitakachomtokea Mheshimiwa Lissu, watakaobebeshwa lawama ni serikali ya Tanzania. Kama unakumbuka, JasusiTV wiki mbili zilizopita iliripoti kuhusu hili swala. Sasa naomba upate fursa kusikiliza kilichoripotiwa na JasusiTV. Taarifa zilizopatikana kutoka chanzo cha kuaminika zinaeleza kwamba kuna mkakati dhalimu dhidi ya mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa zaidi ya miezi miwili sasa yupo gerezani ambako anakabiliwa na mashtaka ya uhaini pamoja na mashtaka mengine matatu. Taarifa pia zinaeleza kwamba uamuzi wa Mheshimiwa Lissu kuwaondoa wanasheria wake 33 umepokelewa kwa furaha kubwa na hao wenye mpango dhalimu dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Makala hii inaeleza kwa kina kuhusu huo mpango dhalimu unaopangwa dhidi ya Mheshimiwa Lissu, lakini pia kueleza kwa nini hizo habari kwamba Mheshimiwa Lissu amewaondoa wanasheria wake 33 zimepokelewa kwa furaha na hao wanaopanga mpango dhalimu. Kwanza ni muhimu kuelewa kwamba baadhi ya watu wanaotuhumiwa kuhusika na jaribio baya kabisa Septemba 7 mwaka 2017 ambapo lundo la risasi lilimwagwa katika gari la Mheshimiwa Lissu, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamwepusha na akafanikiwa kusalimika. Baadhi ya wahusika wanafahamika. Angalau mtu mmoja ambaye sasa ni mkuu wa mkoa alitajwa na Mheshimiwa Lissu hadharani kwamba ndiye aliyeongoza kikosi cha kutaka kumtoa uhai Mheshimiwa Lissu. Hilo moja. Pili, tangu mwaka huo 2017 mpaka hivi sasa kumeendelea kuwepo na jitihada, yani zimekuwepo jitihada endelevu za kukamilisha kile kilichoshindwa kufanyika hiyo Septemba 7 ya 2019. Mimi binafsi nimeshawahi kuripoti angalau matukio mawili kulingana na taarifa nilizopata, na taarifa hizi zinapofikia hatua ya kuziweka hadharani huwa nimejiridhisha kwamba ni taarifa za kweli. Kulikuwa na matukio angalau mawili ya kuhusu usalama wa Mheshimiwa Lissu. Moja la mwisho lilikuwa ni wakati wa mchakato wa uchaguzi, kwamba kulikuwa na mpango wa kujaribu kutumia hali ya sintofahamu iliyokuwa ikiendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan mchuano mkali kati ya Mheshimiwa Lissu na aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwamba lolote lingemtokea Mheshimiwa Lissu ingekuwa rahisi kwa wanasema jumba bovu kuangushiwa Mheshimiwa Mbowe, kwamba na hasa ikawa inatolewa mfano kwamba huko nyuma kulitokea kifo cha marehemu Chacha Wangwe ambacho kilihusishwa na dhana kwamba kila mtu anayetaka kuchuana na Mheshimiwa Mbowe kwenye nafasi ya mwenyekiti huwa anaishia kudhuriwa.
Kwa hiyo hata lingetokea hili kwa Mheshimiwa Lissu, ingedhaniwa kwamba sio kwamba kuna mkono wa serikali au kuna vyombo vya dola au watu waliojaribu kumuua 2017, bali ni matatizo ya ndani ya Chadema. Lakini for some reason hii haikutokea. Mpango huu haukufanikiwa na ulifeli. Lakini jitihada endelevu za kutaka kumdhuru Mheshimiwa Lissu zimeendelea. Na sasa kwa mujibu wa hizi taarifa mpya, uwepo wake gerezani unaonekana kuwa umetoa fursa muafaka kwa kutekeleza mpango huo kwa njia mbalimbali, ambapo zinaweza njia hizo zikasaidia kuosha mikono ya hao wanaopanga kufanya hilo. Lakini pia ni muhimu, kabla hata kueleza ni mikakati gani inayofanywa, ni muhimu kuelewa kwamba moja ya sababu inayopelekea maovu kushamiri mpaka muda huu ni ukweli kwamba hao wanaofanya haya maovu hawachelei matokeo, kwa maana ya kwamba hakuna maovu yaliyofanyika ambapo wale waliofanya wakajutia kwa nini waliyafanya. Katika mifano ya hivi karibuni, nafahamu kuhusu kifo kibaya kabisa cha marehemu mzee Ali Kibao ambaye alitekwa akateswa sana, na katika mateso inasemekana walimtoboa macho, halafu baada ya kumuua wakaimwagia tindikali maiti yake. Leo hii kifo cha mzee Kibao ni kama kimesahaulika, licha ya ukweli kwamba serikali haijafanya lolote. Iliahidi kwamba ingeweza kuchukua hatua, lakini pia kulikuwa na kebehi kwamba kifo ni kifo na vitu kama hivyo. Na hivi tunavyoongea muda huu, kifo cha mzee Ali Kibao ni kama kimesahaulika. Likitokea tukio jingine la uvamizi dhidi ya Padri Dr. Charles Kitima, shambulio baya katika historia ya mashambulio dhidi ya viongozi wa dini, sio la kwanza kwa sababu imeshawahi kufanyika huko nyuma, lakini hili katika miaka ya hivi karibuni lilikuwa kubwa la kutisha. Mpaka muda huu hakuna taarifa zozote. Jeshi la polisi lilitoa taarifa za mchongo kudai kwamba kuna watu wawili wamekamatwa. Mmoja ni yule ambaye alijitokeza hadharani kumtisha Father Kitima siku mbili kabla ya shambulio hilo kutokea, lakini latest reports zilikuwa zinaonyesha kwamba huyu jamaa alionekana Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM. Maana yake ni kwamba taarifa kuwa alikamatwa zilikuwa ni za uongo. Lakini kubwa zaidi pengine la hivi karibuni ni la Mdude Nyagali ambaye alivamiwa nyumbani kwake akapigwa na hatimaye hawa watu wakaondoka naye na mpaka leo hajapatikana. Ni mapema kuhisi mabaya, lakini katika mazingira ya kawaida ni kwamba uwezekano wa Mdude kupatikana ni kama haupo katika mazingira ya kawaida. Lakini nini kimetokea katika haya? Haya ni matukio matatu, kuna mengi yametokea. Baada ya haya matatu kutokea, nini cha kuwafanya hawa watu walio nyuma ya haya matukio washindwe kufanya tukio jingine kubwa? Kwa sababu wanajua kwa dhati kwamba lolote watakalofanya halitosababisha lolote kwao, dhidi yao. Ile wanasema kuchelea matokeo, hakutokuwa na matokeo mabaya. Baadhi ya watu wanasema, mimi baada ya kupata taarifa hii kwamba kuna mpango wa kumdhuru Mheshimiwa Lissu, nimeiweka hadharani katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Baadhi ya watu wanasema hilo haliwezekani, hawawezi kufanya kitu kama hicho. Na mimi swali ninalowauliza kwamba kwa nini washindwe kufanya? Kwa sababu huko nyuma wamefanya, mbona wamefanya kwa Mzee Ali Kibao, nini kimewatokea? Mbona wamefanya kwa Father Kitima kumvamia, nini kimetokea? Mbona wamefanya juzi kwa Mdude, nini kimetokea? Lakini kubwa zaidi, 2017 walijaribu kumuua Mheshimiwa Lissu, ni nani amekamatwa? Na baadhi wametajwa, kama nilivyosema, mmoja miongoni mwa watu waliotajwa kama walishiriki kuongoza jitihada ya kumdhuru Mheshimiwa Lissu 2017 ni mkuu wa mkoa mmoja. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuwavunja moyo hawa watu kuchukua uamuzi kama huo. Sasa kwa mujibu wa maelezo, kwa mujibu wa taarifa hizi zilizopatikana, kuna mbinu ambazo zinatumika sasa hivi sio za moja kwa moja kwamba kutakuwa labda kumwekea sumu au mtu kumjeruhi akiwa jela. Hapana. Mbinu zinazotumika ni kwamba kwa kiasi kikubwa ni kama anaweza kujimaliza mwenyewe, kwa sababu awali baada ya kushindikana lile jaribio la kumtoa uhai mwaka 2017 kulikuwa na matarajio kwamba Mheshimiwa Lissu asingerudi, kwanza asingerudi kwenye siasa, lakini pili asingerudi Tanzania. Kwamba matarajio yalikuwa ni kuwa atatumia muda mwingi zaidi kujali afya yake, kutibu afya yake kutokana na majeraha, na yale yangemchukulia muda mwingi kiasi kwamba asingepata fursa ya aidha kurudi Tanzania au kuendelea na harakati za kisiasa. Kwa bahati mbaya kwa hao madhalimu waliopanga mpango huo, hayo yameshindikana. Lakini pia kulikuwa na tarajio la pili kwamba kutokana na yale majeraha makubwa aliyopata, basi kuna uwezekano mkubwa Mheshimiwa Lissu pengine angepoteza uhai, kwa sababu yayumkinika kusema idadi ya operation ambazo Mheshimiwa Lissu amefanyiwa inakaribiana na idadi ya risasi alizomwagiwa katika jaribio hilo la kumtoa uhai 2017. Kwa hiyo kulikuwa na matarajio kwamba labda pengine baada ya muda si mrefu angeweza kuondoka, lakini 2017 hii ni 2025, miaka 8 imepita, bado yupo mzima na anaendelea kuwasumbua. Na alivyorudi nchini Tanzania, kutokana na mazingira yaliyokuwepo kipindi kile, alitarajiwa kwamba labda angemezwa na siasa za Tanzania ambazo kwa kiasi kikubwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilionekana kuwa kimejenga hasa haya maridhiano yalikuwa yanaifanya Chadema kuwa chama cha kawaida, kwamba kisingeweza kuja kutoa ushindani wowote kwa CCM. Lakini hayo yalibadilika baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda kinyang'anyiro cha uchaguzi wa chama hicho na kufanikiwa kuwa mwenyekiti wa taifa. Na zilifanyika jitihada kubwa sana, na miongoni mwa waliofanya jitihada hizo ni hao hao watu waliotaka kumtoa uhai mwaka 2017, kwa sababu walikuwa na hofia kwamba huyu bwana akipata mwenyekiti profile yake itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu tayari Mheshimiwa Lissu yayumkinika kumtaja kama ndio mwanasiasa maarufu kuliko wote nchini Tanzania. Na hii inachangiwa zaidi na ukweli kwamba kibinadamu mtu aliyemwagiwa lundo la risasi halafu akasalimika, hata ukiwa na roho mbaya inatakiwa umhurumie na umpende. Lakini hilo moja. Pili, licha ya yote yaliyotokea katika maisha ya Mheshimiwa Lissu, ikiwa ni pamoja na jaribio la kumdhuru, ukimwangalia, hata ukiangalia taswira zinazoonekana katika kesi zake anapoletwa mahakamani, amejawa na tabasamu, na kwa hakika hili tabasamu linawatesa sana watu waliojaribu kumtoa uhai, kwamba inakuwaje huyu mtu yote tulomfanyia, lakini bado amejawa na tabasamu, haonyeshi kinyongo. Na katika muda wote baada ya jaribio hilo la kutaka kumtoa uhai, Mheshimiwa Lissu hajawahi kuhamasisha kwa namna yoyote ile swala la kisasi. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao aliporwa matokeo, Mheshimiwa Lissu alikuwa na nafasi ya kuhamasisha watu waingie mtaani, pengine wasingejitokeza, lakini alikwenda kinyume na hakuhamasisha zifanyike vurugu. Angekuwa katika mazingira mengine, mazingira tofauti, hasira ya kujaribu kuuawa, hasira ya kuhujumiwa kwenye uchaguzi ingetosha kumsukuma yeye pengine kuhamasisha machafuko. Na laiti yayumkinika kusema, laiti Mheshimiwa Lissu angetumia nguvu zake zote kuhamasisha vurugu, kwa hakika zingeweza kutokea. Well, Watanzania wanafahamika kwa kusita kufanya maamuzi fulani, lakini Mheshimiwa Lissu ameingia mioyoni mwa watu wengi sana. Kwa hiyo haya yanawatesa hao watu ambao walijaribu kumtoa uhai lakini hawajafanikiwa. Sasa kwa mujibu wa hizo taarifa ni kwamba mikakati inayotumika ambayo inatarajiwa kwamba itammaliza Mheshimiwa Lissu mwenyewe. Moja ni hili la kumweka pamoja na wafungwa ambao wamehukumiwa kunyongwa. Hii ni adhabu, hii ni ya kisaikolojia zaidi, kwamba kesi aliyokuwa nayo Mheshimiwa Lissu ni ya uhaini. Moja ya adhabu za kesi ya uhaini ni kifo. Sasa Mheshimiwa Lissu amewekwa na watu ambao tayari wameshahukumiwa, japo yeye hajahukumiwa. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida yanaleta ile simulizi ambayo pengine ushawahi kuisikia kwamba kuna mtu alilazwa hospitali. Siku ya kwanza mgonjwa wa kwanza akafariki. Siku ya pili, yani kulikuwa na wagonjwa wanne. Siku ya kwanza mgonjwa wa kwanza kafariki. Siku ya pili mgonjwa wa pili kafariki. Siku ya tatu mgonjwa wa tatu kafariki. Kitanda cha mwisho kilichobaki ndio cha yeye, cha nne. Definitely akajua yeye ndio atakuwa mtu ikabidi akimbie pale hospitali. Sasa haya ndio mazingira jinsi yalivyo kumweka Mheshimiwa Lissu na hawa watu ambao wamehukumiwa kunyongwa, ni kwamba yeye ni next baada ya hawa, kwa sababu japo hajahukumiwa, lakini hakukuwa na mantiki ya kumweka katika hii sehemu ya wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo ni adhabu ya kisaikolojia ambayo wanampatia. Lakini pili, kuna hili la kumzuia kwenda kupata haki ya kufanya ibada. Hii inamtenganisha na moja ya vitu muhimu sana ambavyo vinasaidia hata sisi wengine ambao tumepitia changamoto za kimaisha ni imani ya kiroho. Ukiwa na imani kubwa ya kiroho unaweza kukabiliana na mambo ambayo mbele kuna giza, lakini kwa kumdhibiti katika imani ya kiroho, kumdhibiti kusali, wanaingilia uwezekano wa kuwa na ile imani ya kumpa nguvu, kwa sababu ili kukabiliana na changamoto kama hizi unataka kuwa na nguvu ya kuweza kukabiliana na nguvu ambazo huonekana, yaani nguvu za shetani, kama vile nguvu za Mungu dhidi ya nguvu za shetani. Kwa hiyo hili la kumzuia kiroho pia linasaidia, lakini pia wanajaribu kuathiri afya yake, kama alivyosema kwamba sehemu aliyowekwa haruhusiwi kufanya mazoezi, anapita kwenye utelezi, labda anaweza kaanguka. Kwa hiyo matarajio wao wanaona hii ni fursa muhimu kwao kutekeleza yale ambayo huko nyuma yalishindikana ya kumtoa uhai. Na mwisho la hili la wanasheria wake uamuzi wa Mheshimiwa Lissu Kuondoa wanasheria inaonekana ni fursa muhimu kwa wao kwa sababu inamnyima fursa Mheshimiwa Lissu kupata kile ambacho kinajengwa na uhusiano kati ya mwanasheria na mteja. Yaani kwa kama alivyosema, katika jela unakuwa kama uko katika dunia nyingine. Sasa unapokuwa na mwanasheria au wanasheria wanakuwa ni kiungo kati ya wewe ulioko jela na hawa na dunia hii ya nje ambayo wewe uko mbali nayo. Kwa hiyo kuna research ambazo zinatakiwa kufanya kwa ajili ya mwenendo wa kesi na vitu kama hivyo. Lakini pia wakili, mwanasheria na mteja wake, kuna aina mbili za visit. Moja ni hiyo visitation ambayo ni kama watu wa kawaida wanavyomtembelea mteja, lakini pili kuna consultation ambayo ni majadiliano kuhusiana na mwenendo wa kesi au ushahidi mpya uliokusanywa. Wanaamini kwamba hili kutokana na uamuzi wa Lissu wa kuondoa wanasheria wake itakuwa ni fursa nzuri kwao katika mwenendo wa hii kesi. Lakini Mheshimiwa Lissu amesema kwa hakuwafukuza, hakuwaondoa wanasheria kwa sababu wameshindwa kazi, bali kutokana na kutokuwa na tija ya wao kuendelea katika hiyo kesi. Mimi nimeona niwaletee taarifa. Je, una maoni gani? Karibu tuwe maoni hapo kwenye comment. Asanteni na kwaherini.